Jambo lingine ambalo sambamba na hilo mimi nilisisitize ni elimu ya kodi iwekwe katika mtaala wa shule zetu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kucreate awareness juu ya ulipaji wa kodi, lakini sijaona jitihada za kufanya mkakati huu uwe sustainable kwa taifa. Na mimi natoa wito kwa wenzetu, Wizara ya Elimu, lakini kwa kushirikiana pia na TRA, lazima kwenye mtaala wetu kuanzia shule za msingi watoto wetu wafundishwe kwamba kulipa kodi ni uzalendo, na waonyeshwe kwamba barabara unayopita inatokana na kodi. Watoto wetu wakirudi nyumbani wajue, bwana, lazima nilipe kodi. Kudai risiti ni muhimu. Kodi ni maendeleo, kodi ndio madarasa, kodi ndio madawati. Hii ndio itafanya sustainability ya hii transformation ambayo Mheshimiwa Rais ameileta kwa taifa letu.
Mimi ni mshauri wa sera. Kwa hiyo hapa tunalipokea kama ambavyo mawazo huru ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia yeye ni sehemu ya serikali, na sisi sote hapa tunaona kabisa tumefika hapa kwa sababu ya kujielimisha. Mimi miaka ya zamani nilisoma humu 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 ninapotembea leo humu. Tulisoma humu humu. Kwa hiyo utamaduni unajengwa pamoja na uelewa. Utamaduni hauji tu hivi hivi, ni kujielimisha. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutakaa chini, tutalichambua kiufundi zaidi, alafu sisi kwa sababu kazi yetu ni kushauri kwa watunga sera. Watunga sera wakipokea ushauri wetu, ikiwapendeza, mbona tuliweza somo la ujasiriamali, kwamba somo la ujasiriamali lifundishwe angalau kwenye ngazi ya vyuo vyote, somo la ujasiriamali lipo. Ninaamini lilianza na mawazo mtu mmoja mmoja kama Mheshimiwa Happy ambavyo amefanya hapa. Kwa hiyo naweza tu nikasema kwamba kwa uelewa wangu mimi kama mshauri wa masuala ya sera, hilo jambo hilo linawezekana, ila sasa kwamba litachukuliwa hilo siwezi kuwasemea, maana wenyewe wahusika wapo.
Ndio, kwa majina anaitwa Jackson Barton Kalole, naibu katibu mkuu Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Kwa kuanzia niseme tu kwamba sisi tumefurahi sana ujio wa kamishina mkuu Bwana Edwin Mwede. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama ambavyo wenzangu viongozi wenzangu wamezungumza ni kwamba mtakumbuka waandishi wa habari tulikuwa pamoja toka mwaka 2015 wakati wafanyabiashara wakiwa hawana jukwaa pana la kuweza kueleza changamoto zao na kukaa pamoja na serikali. Kwa hiyo harakati hizi tuziendeshe kwa muda wa miaka 5 na hivi sasa serikali wametuelewa, tunakaa meza moja kama unavyoona wenyewe wanaeleza wazi kwamba wanaona sasa mfanyabiashara ni fursa tofauti na zamani walikuwa wanamuona kama ni adui. Kwa hilo japo awali mwaka 2015 waliona kama ni vurugu za kisiasa, kumbe walitupokea tofauti. Lakini sasa hivi wanaelewa kwamba kumbe pamoja na kwamba wafanyabiashara yawezekana hawana elimu kubwa kama ya kwao, lakini wanavyo vitu vya msingi vya kuisaidia nchi ili iweze kusogea mbele, lakini pia kuwarahisishia wao waweze kufanya kodi katika mazingira ambayo ni rafiki.